Na hii leo ulimwengu unaadhimisha siku ya choo duniani. Lakini je, kila mtu anafurahia kwenda choo?
Choo zinalipwa kobole, saa zingine hatuna maji, zinalipwa shilingi 10. Unapata ni shida zaidi. Kama huna hiyo kobole, unapata inabidi kwa nyumba utumie kama karatasi, ndio kesho yake ufanye nini, utupe kule mtoni.
Viwanjani, mwendesha baiskeli kutoka Rwanda ashinda mzunguko wa kwanza wa mbio za kimataifa za Cameroon na Guardiola aongeza mkataba wake na Manchester City. Sikiliza makala ya spoti. Jina langu ni Yves Bucyana.
Kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Mike Pompeo amekuwa waziri wa mambo ya nje wa kwanza wa Marekani kuzuru taifa la Israel na makazi ya Wayahudi katika ukingo wa magharibi ulionyakuliwa. Bwana Pompeo ametembelea kiwanda kinachotengeneza mvinyo kilichopo karibu na eneo la Ramallah, ambapo ameamua kutoa jina la mvinyo huo kwa heshima ya Bwana Pompeo. Katika taarifa, Bwana Pompeo amesema kuwa sasa taifa la Marekani litatambua bidhaa zinazosafirishwa kutoka kwa Wayahudi kama bidhaa ya Israel. Lakini mwanasiasa mmoja wa Kipalestina, Mustafa Barghouti, ameiambia BBC kwamba vitendo vya Bwana Pompeo havikubaliki na vinasababisha uchochezi. Mkuu wa majeshi wa Ethiopia Jenerali Birhanu Jula amemshutumu mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus kwa madai ya kuwasaidia waasi wa jimbo la Tigray kupata silaha. Bwana Banu amesema kuwa Daktari Tedros ametumia kila jitihada aliwezalo kuwasaidia wanachama wa Tigray People Liberation Front kupata silaha. Hata hivyo, mpaka sasa bado hamna tamko lolote juu ya tuhuma hizo kutoka kwa shirika la WHO au kwa Daktari Tedros mwenyewe.
ጦርነቱን ተቃውሞ አውግዙ ምናምን ብሎ ሰርቷል።
Amefanya kazi katika nchi jirani kupiga vita, amefanya kazi kwa niaba yao ili wapate silaha. Kwa hivyo amefanya kila aliwezalo ili kuwasaidia. Atafaulu au la, hilo ni suala jingine. Sasa wanachama wake wana mawazo sawa kama ya kwake.
አይነት ያላቸው ሰዎች ወደ ጦርነት በገቡ ጊዜ
Unatarajia nini kutoka kwake? Hatutarajii kumwona akiunga mkono watu wa Ethiopia kuwalaani watu wa Tigray.
ምንም ከኢትዮጵያ ሕዝብ ጋር ወግኖ እነዚህን ሰዎች ያወግዛል ብለን እኛ አንጥል።
Waziri Mkuu wa Msumbiji Carlos Agostinho amesema kuwa zaidi ya watu 500,000 wameyakimbia makazi yao kutokana na mapigano baina ya kundi la Islamic State na majeshi ya serikali ya Msumbiji yanayoendelea katika mkoa wenye utajiri mkubwa wa gesi wa Cabo Delgado. Bwana Carlos ameliambia bunge kwamba watu waliokimbia makazi yao wamekimbilia katika majimbo jirani ya Niassa, Nampula, Zambezia, Sofala na Inhambane. Hata hivyo, serikali ya nchi hiyo imeanzisha kituo cha kitaifa cha dharura cha kutoa msaada wa kibinadamu kwa waliokimbia makazi yao. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma hajafanikiwa katika ombi lake la kutaka Jaji Zondo anayechunguza madai yake kuhusika na ufisadi kujiuzulu baada ya kudai kwamba jaji huyo ana upendeleo. Wakili wa Bwana Zuma amesema kuwa watatuma maombi tena kutaka swala hilo litizamwe kwa mara ya pili na hawatatoa ushahidi wowote mpaka pale jaji huyo atakapobadilishwa. Mwandishi wetu Shadrack Mwansasu na maelezo zaidi.
Jacob Zuma amehusishwa na mashahidi kadhaa katika kile kinachoitwa uchunguzi wa jimbo ambao unachunguza madai kwamba miaka 9 alipokuwa madarakani, yeye na rafiki zake akiwemo Gupta anayetoka katika familia tajiri nchini India walipata mikataba ya serikali yenye faida kupitia njia za ufisadi. Bwana Zuma ambaye alitoa ushahidi kwa mara ya kwanza ya kutokuwa na hatia mwezi Juni na alipaswa kutoa ushahidi mwingine, badala yake wiki hii aliwasilisha ombi la Jaji Raymond Zondo kuondolewa kuongoza uchunguzi huo kwa madai kwamba tume hiyo ilikuwa na upendeleo. Hata hivyo, Jaji Zondo katika uamuzi wake alioutoa hii leo amesema kuwa hajafanya chochote kibaya cha kuweza kutolewa kwenye jopo hilo la uchunguzi. Wakati huo huo, Bwana Zuma amewataka Waafrika Kusini kuunga mkono mchakato huo na kuamini uwezo wa Jaji Zondo wa kusimamia haki kwa kile kinachohesabiwa kuwa moja ya uchunguzi wa ufisadi ulio na utata zaidi nchini Afrika Kusini.
Na hatimaye ni kwamba shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International na mashirika mengine ya misaada yametoa wito kwa nchi za Asia Kusini kuchukua hatua za dharura za kuwalinda wafanyakazi wa usafi ambao wapo mstari wa mbele kufanya usafi na wanahatarisha maisha yao katika kipindi hiki cha korona. Maelfu ya wanaume na wanawake wamekuwa wakifanya kazi za mikono na kufanya usafi wa vyooni na mitaani nchini India, Pakistan na Bangladesh. Katika taarifa iliyotolewa kuadhimisha siku ya choo duniani, shirika hilo Limesema wafanyikazi pia wananyanyapaliwa na kubaguliwa, kwani wengi wao wanatoka katika familia duni. Wafanyikazi wanaohusika na masuala ya usafi hufa kila mwaka wakifanyia usafi katika maeneo ya maji taka ambayo wakati mwingine hutoa gesi zenye sumu kali. Hii ni BBC.
Naam, taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdallah. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Uganda, matangazo haya yanasikika kupitia Nile FM na Voice of Karamoja. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com au kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Linus Moshigadi na mwenzangu ni Ron Clifford.
Shukran sana Lines. Tuanze taarifa yetu kuu jioni ya leo. Naam, kama unavyosikia hapo ni kelele na vurugu za hapa na pale ambazo zimeendelea kushuhudiwa kwa siku ya pili mjini Kampala ya Uganda kufuatia kukamatwa jana kwa mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha NUP Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine. Polisi wanasema angalau watu 16 wamethibitishwa kufariki na wengine 65 kujeruhiwa. Mwandishi wetu wa Kampala Isaac Mumena amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na sasa tunaungana naye kwa simu. Mumena, Bobi Wine yuko wapi? Hilo ndo swali kila mtu anajiuliza.
Roni Cliff, ukweli ni kwamba kuna taarifa za kutatiza kidogo. Tangu jana alikuwa Nalufenya, lakini mapema tulisikia kwamba anaondoshwa katika kituo cha polisi cha Nalufenya na kupelekwa sehemu nyingine, lakini mkewe Barbara Kyagulanyi ndiyo mwenye uhakika mmewe yuko wapi, kama anavyoelezea.
First of all, I will call out to the police and the security agencies who have denied us the chance to have access to him.
Kwanza kabisa nawatambulisha kuwa polisi na vyombo vya usalama wametunyima nafasi kabisa kumwona.
I cannot see him. I have not seen him.
Mimi sijamuona, siwezi kumwona, wakili pia hajamuona, licha ya kujaribu leo na jana.
The lawyers have not seen him, even when they tried the whole of yesterday and the whole of today. It is now 3 p.m.
Hadi wakati huu ni saa 9.
No one has had access to him. So we do not know the condition in which he is, and the police consistently denies us access to him.
Hatujui ni kwa nini polisi wanatukataza kumwona. Hakuna anayezungumzia hili. Wanatusukuma kila mahali, wanasukuma mawakili kutoka sehemu moja hadi nyingine, ofisi moja kwa nyingine.
No, nobody's talking to us. They keep bouncing our lawyers from one office to another. They send us from one officer to another.
Hatujui tuelekee wapi sasa.
One says it is, and so we just do not know where to proceed to next.
Naam, kama unavyosikia hapo ni Babi Kyagulanyi akisema tu hajui mahali mumewe alipo. Takriban saa 24 tangu kukamatwa kwake. Mumena, hali ya usalama ikoje katika mitaa ya Kampala, viunga vyake na maeneo mengine ya Uganda tangu kuzuka kwa vurugu jana baada ya wafuasi wa Bobi Wine kutaka aachiliwe?
Hali bado sio nzuri. Kumekuwa na makabiliano ya wafuasi wa Kyagulanyi mitaa mbalimbali ya jiji la Kampala, wakitaka kiongozi wao, wao wenyewe wanamuita rais wao Robert Kyagulanyi wamwachie ili aweze kuendelea na kampeni zake za uchaguzi wa rais mwaka 2021, ambapo polisi wameendelea kupiga bomu za kutoa machozi na kukamata baadhi ya vijana katika mitaa ya jiji la Kampala. Ukweli hali leo katika jiji la Kampala ni ya wasiwasi na watu waliojitokeza ni wachache sana. Mitaa ya Kampala mingi imekuwa haina watu.
Na mitaa ya Kampala haina watu. Kuna taarifa ambazo tumeziona kuwa serikali ya Marekani imezungumzia vurugu hizo zinazoendelea mjini Kampala. Mumena, unaweza kutueleza nini haswa ambacho kimetamkwa na serikali ya Marekani?
Serikali ya Marekani wametaka upande wa upinzani pamoja na serikali ya Uganda kuridhiana kuacha kurupushani za hapa na pale, kwa sababu watu wengi wanapoteza maisha, na kusema kwamba inatakiwa wafanye kampeni za kistaarabu na kuepuka kuleta maafa zaidi kama yalivyotokea jana na leo, ambazo vurugu bado zinaendelea sehemu mbalimbali ya miji katika taifa la Uganda, ambapo bado wafuasi wa Kyagulanyi wanadai kiongozi wao aachiwe huru na haijulikani kama ataachiwa au aachiwi, kwa sababu kufika mpaka saa 10 leo za jioni kulikuwa na taarifa ya mawakili wake kwamba anafikishwa mahakamani na hajafikishwa mahakamani.
Naam, Mumena, kampeni za uchaguzi nchini Uganda zinaendelea rasmi. Uchaguzi unatarajiwa tarehe 14 ya mwezi Januari. Leo ni siku ya 10 tangu kuanza rasmi kwa kampeni ya uchaguzi. Kyagulanyi amezuiliwa, lakini je, viongozi wengine wameendeleza kampeni zao?
Rais Museveni ambaye anatetea kiti chake katika muhula wa 6 ameendelea na kampeni zake mkoa wa Karamoja.
Na mapema tumeona katika televisheni wafuasi wake wakijiandaa katika mitaa ya Kotido kumpokea Rais Museveni na wakiwa wengi kabisa katika barabara, lakini hakuna polisi kuwazuia wala kuwakemea kwamba mbona wanavuja sheria za wataalamu wa afya za kudhibiti virusi vya korona. Na Nancy Karema ambaye ni mwanamke pekee alikuwa mkoa wa Sebei, lakini viongozi wengine Jenerali Mugisha Muntu wa ANTC, Willy Mayambala wa kujitegemea na Jenerali Henry Tumukunde, wao wamesimamisha kampeni kama anavyoelezea Jenerali Henry Tumukunde.
Discussed between us and we agreed that we call off this election.
Tulijadiliana kati yetu na kukubaliana kwamba tusimamishe kampeni za uchaguzi huu ili kumunga mkono mgombea mwenzetu. Sababu mbili muhimu: kwanza, jinsi walivyomkamata, tunapinga vikali. Pili ni jinsi zoezi la uchaguzi linavyoendeshwa. Rais Museveni yeye anafanya kampeni zake bila kusumbuliwa.
President Museveni accesses his own electorate.
Naam, ni Jenerali Tumukunde huyo akiwa anazungumza na mwenzetu Isaac Mumena kuzungumzia kwa nini wanasitisha uchaguzi, na kama ulivyosikia amesema wanasitisha kampeni za uchaguzi, samahani, kwa sababu ya kile kilichomtokea Kyagulanyi hapo jana. Kando na Kyagulanyi, kuna kiongozi mwingine anayewania urais ambaye naye yuko kizuizini, ama wengine wote licha ya kwamba wamesitisha kampeni wapo sawa, wapo nyumbani?
Jana kiongozi wa chama cha FDC Patrick Amuriat Oboi na yeye alikuwa amekamatwa na baadaye saa za jioni kama majira ya saa 1 aliachiwa huru na yeye yuko huru mpaka sasa, lakini leo hajaendelea na kampeni zake, haijulikani na yeye ameungana na wenzake au amechoka.
Na raia wa kawaida sasa ambao wao ndio wanaoachwa katika njia panda, hususan ikizingatiwa kwamba wao wanataraji kuuziwa sera na viongozi hawa. Umepata nafasi ya kuongea nao, wanasema nini kuhusiana na yote haya yanayoendelea, Mumena?
Nimezungumza na baadhi ya raia, wanasikitishwa sana na uchaguzi wa mwaka huu. Wanasema kwamba kampeni za mwaka huu hii tumeingia wiki ya pili tu, vurugu ndio hizo zinaonekana. Na je, kufikia siku ya uchaguzi tarehe 14 hali itakuwaje kama wanavyoelezea?
Kampeni za mwaka huu naona kidogo zimejaa vurugu, wakati bado ni mapema, na sasa hatujui siku yenyewe ya uchaguzi itakuwaje. Labda hizi vurugu zitapungua, lakini tunachokiona kwa sasa ni kwamba siku ya jana na leo zimekuwa, yani imekuwa vurugu kubwa sana. Wao wanavyosema ni kwamba huyu nani Kyagulanyi hafati zile taratibu zilizowekwa na tume ya uchaguzi kujikinga au kukinga umma dhidi ya maambukizi ya virusi vya COVID-19. Sasa mimi nilikuwa nasema hivi, kama yeye anavunja hizo taratibu, basi wasiwapige watu wengine ambao wanamfuata. Yeye hawezi kuwazuia wasimfate.
Sijapenda vile polisi wanavyowachukua hawa opposition, ingawaje ndio wanakiuka sheria zilizowekwa za kudhibiti ugonjwa wa COVID-19, lakini najua kuna njia ambazo zile sahihi wanaweza kutumia ili waone kuwa wanazuia mambo kama hayo kufanyika. Lakini mambo yaliyofanyika jana, vurugu, na bado hata hatujakaribia nusu ya kampeni, si yani inaonyesha kuwa haitakuwa vyema ikifika wakati wa kupiga kura.
Naam, ni raia wa kawaida hao wakihitimisha mazungumzo yangu na Isaac Mumena kuhusiana na hali ilivyo nchini Uganda. Ukitaka taarifa hiyo kwa kina, msikilizaji, tembelea mtandao wetu wa bbcswahili.com. Pale utapata tunachokifahamu kuhusu ghasia zilizosababisha vifo vya watu hao Kampala. Utapata picha za jinsi hali ilivyokuwa katika mitaa ya Kampala jana, hali ya kusikitisha kweli, wakati ambapo raia walikuwa wakikabiliana na polisi.
Naam, ni saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, sawia na 12 kasorobo Afrika ya Kati. Taarifa kuu jioni ya leo.
Watu 16 wathibitishwa kufariki na wengine 65 kujeruhiwa vibaya katika maandamano yaliyofanyika jana baada ya kukamatwa kwa Bobi Wine. Na chama cha upinzani ACT Wazalendo chasema kitatoa msimamo wake kuhusiana na nafasi ya makamu wa kwanza wa rais pamoja na mawaziri ambao anapaswa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa visiwani Zanzibar. Na msikilizaji, ikiwa ndio mwanzo kabisa unajiunga nasi, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Linus Mushigadi na mwenzangu Ron Clifford. Tuelekee visiwani Zanzibar sasa, ambapo chama kikuu cha upinzani ACT Wazalendo kimesema kipo mbioni kutoa msimamo wake kuhusiana na nafasi ya makamu wa kwanza wa rais pamoja na mawaziri ambao wanapaswa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Hatua hii inakuja wakati ambapo Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi ametangaza baraza la mawaziri huku akiweka wazi kwamba ACT Wazalendo bado hawajapeleka majina ya watu wanaopaswa kushirikishwa kwenye baraza hilo pamoja na nafasi ya makamu wa kwanza wa rais. Kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, chama cha ACT Wazalendo kilifikia vigezo vya kushiriki katika kuunda serikali ya pamoja kutokana na matokeo ya uchaguzi mkuu wa hivi karibuni, kama anavyoripoti mwandishi wetu David Nkya.
Waziri wa pili katika ofisi ya Rais atakuwa ni waziri wa nchi ofisi.
Ni Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi akitangaza baraza jipya la mawaziri mapema leo hii, huku akiacha wazi nafasi ya makamu rais wa kwanza na nafasi mbili za wizara ambazo kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar zinapaswa kujazwa na chama kilichofikisha zaidi ya 10% katika uchaguzi mkuu.
Tulifuata matakwa ya kikatiba ya kuandikia ili walete jina la makamu wa kwanza wa rais. Kwa kuwa
Rais Mwinyi anasema licha ya kukiandikia barua chama cha ACT Wazalendo ili kupata majina ya wawakilishi, chama hicho bado hakijatoa ushirikiano katika kufanya hivyo.
baada ya kukamilika kwa uchaguzi na chama cha ACT Wazalendo kupata zaidi ya 10%, na walipata 19%, tulifuata matakwa ya kikatiba ya kuandikia ili walete jina la makamu wa kwanza wa rais. Kwa kuwa jina halijafika, lazima tuache wazi. Na kwa mujibu wa katiba vile vile ni kwamba mgao wa nafasi za mawaziri kwenye baraza la mawaziri litategemea uwiano wa idadi ya viti vya wawakilishi wa kuchaguliwa. Kwa maana hiyo, chama cha ACT Wazalendo wana idadi ya viti vya wawakilishi waliochaguliwa, na ndio maana nimeacha nafasi mbili endapo watakuwa tayari. Lakini ukweli ni kwamba mpaka leo hawajaenda kuapishwa, hawajasajiliwa. Kwa hiyo lazima tuwape muda wa kikatiba.
Lakini kwa upande wa chama cha ACT Wazalendo wanasema vikao maalum vya chama hicho vinatarajiwa kufanyika ili kuamua iwapo jina la makamu wa rais wa kwanza pamoja na mawaziri wawili yatapelekwa ama la, kama anavyofafanua mkurugenzi wa.
Kimekuwa kinafuata taratibu zake zote. Kwa hivyo tunaamini chama kitakaa na baada ya vikao vyake vitatoa msimamo wa chama. Sasa haya yote ni maamuzi ya chama. Tuna vikao vyetu vya kiutendaji, tuna vikao vya kamati kuu, tuna vikao vya halmashauri kuu na kuna vikao vya kamati ya uongozi. Msimamo wetu kuweza kueleza sasa hivi ni mapema sana, lakini kama alivyosema yeye mwenyewe Dr. Hussein, kama kakiandikia chama, kwa hivyo chama kimepokea na chama kitakaa na kitafanya taratibu zake na baadaye kitaweka msimamo wake kabisa kabisa, na tutaweka hadharani kabisa nini msimamo wa chama chetu.
Kwa upande wa wananchi wa Zanzibar, wanapokeaje uteuzi wa baraza hilo?
Baraza la mawaziri ambalo ameteua Mheshimiwa Rais ni zuri kiufupi, kwa sababu amezingatia sana vijana, kama alivyosema atawapa vipaumbele sana vijana. Kwa hiyo tunatumai kwamba wataweza kufanya kazi vizuri kushirikiana na Mheshimiwa Rais, kwa sababu linaweza likatujengea tukaona future yetu.
Tunaona kwamba Dr. Hussein Mwinyi yeye kwa upande wake ameonyesha kwamba anaweza akasimamia vyema maslahi mapana ya wananchi wa Zanzibar. Kwa hivyo baraza hili kwa upande wangu mimi nadhani litakuwa ni baraza zuri, baraza ambalo mawaziri wote watakuwa ni wawajibikaji na hatimaye kuweza kuwaletea wananchi wa Zanzibar maendeleo ambayo tunasema kwamba ndio kiu kubwa ya wananchi wa Zanzibar.
Baraza hili jipya la mawaziri linalotarajiwa kuapishwa mwishoni mwa wiki litatoa taswira ya utawala wa Rais Mwinyi katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Lakini kuna uwezekano kiasi gani kwa serikali ya umoja wa kitaifa, haswa baada ya chama cha ACT kusema hakiyatambui matokeo ya uchaguzi mkuu? Huenda ni jambo la kusubiri.
Wizara nyingine ni Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, hiyo inabaki kama ilivyo. Inayofuata ni Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo.
David Nkya, Dira ya Dunia, BBC, Dar es Salaam.
Habari nimeitoa kwenye utalii, nimeiweka hapa Ili utalii tuupe mkazo unaostahili.
Baada ya taarifa hiyo ya David Nkya, swali linabaki, sheria inasema nini kuhusu kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa visiwani Zanzibar? Muda mfupi uliopita nimemuuliza swali hilo mchanganuzi wa siasa Said Msonga akiwa Dar es Salaam.
Kulingana na katiba ya Zanzibar pamoja na mabadiliko yake, inaeleza wazi kabisa kwamba baada ya tukio la uchaguzi kufanyika na chama fulani kuibuka mshindi, kama itatokea chama kingine ama vyama vingine vikapata zaidi ya 10% ya kura zote zilizopigwa katika uchaguzi wa Zanzibar, chama hicho ama vyama hivyo vilivyopata zaidi ya 10% vitapaswa kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar vishiriki katika kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Na kwa maana hiyo chama kitakachokuwa kimeongoza kupata asilimia nyingi zaidi ya hizo 10% zilizotajwa katika katiba kitatoa jina ambalo litapaswa kwenda kwa rais ambaye anatokana na chama kilichoshinda katika uchaguzi, ili rais huyo aweze kuliteua jina hilo kwa nafasi ya makamu wa kwanza wa rais. Serikali itakapoundwa itampasa pia rais aliyeko madarakani atoe baadhi ya nafasi za wizara kwa ajili ya kukipa chama ambacho kitakuwa kimepata nafasi ya pili katika matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika, ama vile vyama vitakavyokuwa vimepata zile zaidi ya 10% zilizotajwa na katiba ya Zanzibar, basi wajumbe wake wa baraza la wawakilishi wanaweza wakateuliwa katika nafasi za wizara mbalimbali kwa namna itakavyompendeza rais aliyeko madarakani, ili kuunda kile kinachoitwa ama kinachotambuliwa na katiba ya Zanzibar kwamba ni serikali ya umoja wa kitaifa.
Na Said Msonga, sasa kwamba chama cha upinzani ambacho kinapaswa kuunda serikali kwa pamoja na chama cha kinachoongoza ni ACT Wazalendo. Tayari kiongozi wa chama hicho wa Tanzania bara pamoja na Wazanzibar wamepinga matokeo ya uchaguzi uliokamilika, wamesema hawayatambui. Sasa je, kuna uwezekano wa ACT kuweza kuunda serikali hiyo?
Ni kweli kwamba ACT Wazalendo ndiyo chama pekee ambacho kimekidhi vigezo vya kikatiba kwa sababu kimepata katika matokeo ya uchaguzi wa Zanzibar kimepata zaidi ya 10% ya kura, na hivyo kimekidhi hivyo matakwa ya kikatiba kwamba kinapaswa moja, kitoe jina la mtu ambaye angepaswa kuteuliwa kwa makamu wa kwanza wa rais, lakini pia kishirikishwe kwa maana ya kwamba wajumbe wake wa baraza la wawakilishi wakishakula kiapo katika baraza la wawakilishi wanapaswa kupata nafasi katika baraza la mawaziri. Kwa kuwa chama hicho baada ya matokeo yale kutangazwa kilitoa tamko la kukataa matokeo yote ya uchaguzi wa Zanzibar kwa sababu zilizoelezwa kwamba hawakuridhika na mchakato mzima wa uchaguzi namna ulivyoendeshwa. Kwa mantiki hiyo imekuwa ni ngumu kuweza kushirikishwa katika baraza hili la mawaziri lililotangazwa na rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, kutokana na kwamba msimamo wao unabaki kuwa ni hivyo, hawakubaliani na matokeo yote ya uchaguzi, kwa hivyo hawataki kujishirikisha kwa namna yote ile na serikali.
Saidi Msonga, kila mtu swali atakalokuwa anajiuliza sasa ni iwapo ACT itakataa kata kata kushirikiana na CCM katika kuunda serikali ya umoja wa kitaifa nchini Zanzibar, nini kitafanyika?
Kitakachotokea ni kwamba upande mmoja utaunda serikali ambayo sasa inaweza isiwe ni serikali ya umoja wa kitaifa kama vile ambavyo katiba ya Zanzibar inatamka, isipokuwa itakuwa tu ni serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na itaundwa na upande mmoja kama ambavyo serikali ya Dr. Ali Mohamed Shein ilivyokuwa, kwa sababu baada ya marejeo ya uchaguzi ule wa Machi 2016 chama cha ACT, chama cha wananchi CUF wakati ule kikiwa chama kikuu cha upinzani visiwani Zanzibar kiligomea matokeo yale, na kwa maana hiyo hakikushiriki kwa namna yote ile katika uchaguzi na hatua zilizofuata. Kwa hiyo ililazimika baadaye iundwe serikali ya upande mmoja ambayo haikuwa ya umoja wa kitaifa.
Ni Saidi Msonga huyo mchambuzi wa siasa za Tanzania akinipatia tathmini ya hali ilivyo nchini Zanzibar kufikia sasa. Lakini kumbuka taarifa hiyo kwa kina katika mtandao wetu bbcswahili.com, na ukifika pale utapata taarifa moja ambayo inasomwa sana, faida anazozipata Donald Trump kwa kukataa kushindwa na Biden.
Kwa sasa yeye amekataa, amekausha, anapata faida gani? Ana mamlaka zipi? Watu wamekuwa wakijiuliza hayo maswali kwamba amekataa, ni kitu gani kinafanyika sasa? Tembelea mtandao wetu bbcswahili.com utapata jibu la swali hilo, ni faida gani ama anafurahia nguvu zipi ama uhuru upi kipindi amekataa ushindi wa mpinzani wake. Sasa tupate taarifa za spoti na Yves Bucyana kutoka Kigali.
Naam, hayo ni mashindano ya kimataifa ya mbio za baiskeli ya Grand Prix Chantal Biya Cameroon yaliyoanza kutimua vumbi jana, mwendesha baiskeli kutoka Rwanda Moses Mugisha aliposhinda mzunguko wa kwanza. Mzunguko huo ulikuwa wa umbali wa kilomita 95. Mugisha alitumia saa 2 dakika 15 na sekunde 41. Baadaye Mugisha aliweza kuelezea furaha yake na jinsi alivyoweza kupata ushindi huo.
Mzunguko huu ulikuwa mgumu sana kwa sababu kilomita 3 za mwisho ni barabara finyu yenye kona nyingi na iliyojaa mchanga. Hakika timu ya Rwanda tulicheza kama timu na kwa kuzingatia mbinu za kocha. Na washukuru wenzangu walionisaidia nikashinda mzunguko huu.
Kwengineko Ulaya, mabao mawili yaliyotiwa kimiani na mshambuliaji Romelu Lukaku wa Inter Milan yalihakikishia timu ya taifa ya Ubelgiji nafasi kwenye fainali za ligi ya mataifa Ulaya. Mabao hayo ni miongoni mwa mabao 4-2 ambayo Ubelgiji ilichapa timu ya Denmark. Naye mshambuliaji wa Manchester City Phil Foden akaisaidia timu ya England kuichakaza Iceland kwa mabao 4 bila majibu, huku kijana huyo akinusa nyavu mara mbili. Lakini ushindi huo ulikuwa tu wa kujifurahisha, kwani England wameshaondolewa na hawatafuzu fainali za mwakani. Timu ya taifa ya Wales ambayo ilishinda Finland 1-0 ilipandishwa kwenye daraja la juu la ligi ya mataifa Ulaya, lakini timu ya Scotland ikashindwa kujiunga nao na Ireland Kaskazini imeshushwa ngazi. Italia, Ubelgiji, Ufaransa na Uhispania ziko kwenye fainali za mwakani, lakini England ambayo ilimaliza ya tatu katika kundi lao ikashindwa kufuzu. Wales ilipata alama nyingi zaidi kuliko timu nyingine yoyote kwenye ligi B. Kwa hivyo na washindi wote wa kundi A wa ligi wataweza kufuzu kwa kufanya vyema. Timu hiyo inayofundishwa na Ryan Giggs, nyota wa zamani wa Manchester United, bila shaka itakuwa pia kwenye mchujo wa kombe la dunia. Na sasa ni tetesi za soka Ulaya na Paula Odek.
Liverpool na Manchester United wamepata hamasa ya kumnunua mchezaji wa RB Leipzig Dayot Upamecano kutokana na uamuzi wa kiungo huyo wa safu ya nyuma kushoto kuhusu hali yake ya siku za usoni utachukuliwa mwezi Januari, huku Bayern Munich ikiashiria kuwa haina uwezo wa kumsaini mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22. Manchester United wana fursa ya kusaini mkataba na kiungo wa kati Mfaransa Raphael Varane mwenye umri wa miaka 27 kutoka kule Real Madrid. Real Madrid wanakabiliana na Barcelona katika kinyang'anyiro cha kumsaini kiungo wa kati Muholanzi Georginio Wijnaldum mwenye umri wa miaka 30 kutoka Liverpool. Lionel Messi ameitahadharisha Manchester City kabla ya dirisha la uhamisho la wachezaji baada ya mshambuliaji huyo wa Argentina mwenye umri wa miaka 33 kusema kuwa amechoka kusikia kila siku yeye ndiyo tatizo katika kikosi cha Barcelona. Mlinzi wa Bayern Munich na Austria David Alaba mwenye umri wa miaka 28 anayelengwa zaidi na Real Madrid kama kiungo wa kati ya nyuma wa Uhispania iwapo Sergio Ramos ataondoka katika klabu hiyo msimu huu. Na Barcelona wanaonekana kuwa hawana utashi wa kumsaini mlinzi Eric Garcia mwenye umri wa miaka 19, huku Manchester City wakiwa tayari kutokubali thamani anayopewa mchezaji huyo ya euro milioni 20.
Nihitimishe na habari kwamba Pep Guardiola, kocha wa Manchester City, amesaini mkataba mpya wa miaka 2 ambao utamfanya baki kama meneja wa Manchester City hadi majira ya joto ya mwaka 2023. Kocha huyo mwenye umri wa miaka 49 ameshinda taji mbili za ligi kuu, kombe la FA na vikombe vitatu vya ligi tangu ajiunge na Manchester City mnamo mwaka 2016. Mwisho wa dondoo za spoti. Jina langu ni Yves Bucyana.
Nyaraka za mahakama zinaonyesha kuwa washukiwa waliofikishwa leo ni pamoja na wasimamizi wawili wa hospitali, muuguzi na mfanyikazi wa kijamii. Wachunguzi waliiambia mahakama kuwa washukiwa hao walikuwa wakifanya kazi katika hospitali ya serikali jijini Nairobi na walishukiwa kujihusisha na biashara ya watoto. Mahakama pia ilifahamishwa kuwa matangazo ya BBC yalifunua njama iliyopangwa vizuri ya kuuza mtoto ambaye alikuwa ametelekezwa katika hospitali ya serikali. Upande wa mashtaka ulikubaliwa kuwazuilia kwa siku 2 zaidi ikisubiri uchunguzi zaidi, pamoja na wengine watatu ambao walifikishwa mahakamani jana. Kesi hiyo itatajwa Jumatatu Novemba 23, wakati huenda wakashtakiwa rasmi. Mapema wiki hii kipindi cha BBC Africa Eye kilifunua wazi mitandao kadhaa haramu ambayo hujihusisha na kuwaiba watoto kutoka kwa kina mama wasio na makazi na kuwauza. Uchunguzi wa BBC pia ulipata ushahidi wa watoto wachanga wakizaliwa na kuuzwa katika kliniki za kibinafsi haramu na pia katika hospitali ya umma jijini Nairobi.
Ferdinand Omondi huyo. Na kwingineko, serikali ya Ethiopia imetoa agizo la kukamatwa kwa maafisa 76 wa jeshi kwa madai ya kuhusika na njama ya kutekeleza uhaini pamoja na kuwa na uhusiano na chama kinachotawala jimbo la Tigray, chama cha Tigray People's Liberation Front. Taarifa hizi zinajiri wakati ambapo mapigano yanaendelea kuripotiwa katika jimbo hilo la Tigray baina ya jeshi la taifa la serikali ya Ethiopia na vikosi vya TPLF. Caro Robi anatupa taswira kamili.
Mkuu wa majeshi wa Ethiopia amemshutumu mkuu wa shirika la afya duniani WHO Daktari Tedros Adhanom Ghebreyesus kwa kuunga mkono jeshi la jimbo la Tigray la TPLF ambalo linapambana na jeshi la serikali kuu. Mamia ya watu wamekufa katika mzozo huu wa Tigray uliopamba moto kuanzia mapema mwezi huu. Dr. Tedros Adhanom ni Mtigrinya na alikuwa waziri wa afya wa Ethiopia katika serikali iliyopita ambayo ilikuwa ikiongozwa na chama cha TPLF. Kufikia wakati tunakwenda hewani, mkuu huyo wa WHO hakuwa amejibu shutuma hizo. Wakati mzozo huu wa Tigray ukizidi kupamba moto, shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi UNHCR limezidi kuonya kuwa mzozo mkubwa wa kibinadamu unafanyika katika jimbo hilo. Zaidi ya watu 30,000 wamekimbilia Sudan na maelfu wengine wanazidi kuikimbia Ethiopia. Mwakilishi wa UNHCR nchini Sudan, Axel Bisschop, ameambia BBC kuwa amezungumza na walimu, wahudumu wa afya na wafanyikazi wengine wa umma wanaotokea jimbo la Tigray na kumweleza kuwa hali ni hatari mno katika jimbo hilo na wamelazimika kutorokea nchi jirani.
We have spoken to quite a lot. I myself went to the border the other day, banker, teachers, health workers, they all say that it was too dangerous to be there.
Tumezungumza na watu wengi. Mimi binafsi jana nimekwenda mpakani, nikazungumza na wanaofanya kazi benki, walimu, wahudumu wa afya, na wote wamenieleza ni hatari mno kuwa hapo.
They had to actually leave, and they left by foot towards the Sudanese border to seeking safety.
Wameondoka kwa miguu wakielekea mpaka wa Sudan kutafuta hifadhi salama. Sehemu ya mpaka niliyozuru walilazimika kuvuka mto na kuja katika kambi hii, kimsingi wakiwa hawana chochote walichokibeba.
On the border where I was, they have the river and come into this hamlet in a state where they, in principle, have left everything else behind.
Taarifa kutoka kwa serikali kuu ya Ethiopia imesema majeshi yake yameusogelea mji wa Mekele ambao ni mji mkuu wa Tigray. Kumeripotiwa mashambulizi ya angani katika eneo la milimani la mji huo wa Mekele, lakini haijabainika wazi ni nani aliyehusika na mashambulizi hayo. Mekele wenye karibu watu 500,000 ni makao makuu ya TPLF ambayo inataka mamlaka ya kujitawala. Aidha, serikali hiyo ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed imesisitiza kuwa inataka kuwarejesha maelfu ya raia wake waliokimbilia Sudan na kushughulikia swala la misaada ya kibinadamu. Bwana Abiy amesema operesheni za kijeshi dhidi ya majeshi ya TPLF ni muhimu katika kurejesha kuheshimu utawala wa sheria nchini Ethiopia, na kwa upande wake TPLF imeapa kwamba itajilinda na kudhibiti jimbo hilo.
Shukran Karobi kwa taarifa hiyo. Tukiachana na hayo ni kwamba jeshi la polisi nchini Tanzania linashikilia zaidi ya watu 200 kutokana na makosa mbalimbali waliofanya kipindi cha uchaguzi. Katika mkutano na waandishi wa habari, mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro amewataka wanasiasa waliotoroka wakihofia maisha yao warudi, akisema Tanzania ni salama. Wakati huo huo, polisi wanasema wanaendelea na mapambano dhidi ya wanamgambo wanaotoka au wanaotaka kuunda dola ya Kiislamu kusini mwa Tanzania mpakani na nchi ya Msumbiji, ambapo mpaka sasa watu kadhaa wamekamatwa. Egan Sala na taarifa zaidi.
Kamanda Sirro amesema tayari wanawashikilia watuhumiwa kadhaa wakiwemo raia wa mataifa ya jirani, lakini pia amewataka wazazi na walezi kuwaonya watoto wao.
Lakini kuna watu tumewakamata wanakiri kwamba walihusika na yale matukio na kwamba ndio waliwaleta wakawa wanaonyesha zile njia. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Niwaombe kwa wazazi wenzangu, niwaombe sana wa Tanzania, tukemee sana hili swala. Mtoto wako akijiingiza kwenye swala lile, atakuwa maisha yake yako hatarini sana.
kwa sababu ni kundi baya na majibu yake huwa ni mabaya pia, kwa sababu kundi ambalo linaua watu ujue kwamba majibu yake huwa nayo ni mazito pia, kwa sababu kama unatumia silaha siku zote wanasema ukitumia silaha na majibu yake huwa ni silaha.
Akieleza hali ilivyo baada ya uchaguzi, amesema jeshi la polisi lilifanikiwa kukamata mabomu kadhaa yaliyotengenezwa kienyeji ambayo ilipangwa yatumike kulipua vituo vya mafuta na majengo nyeti.
Askari wetu mmoja wa kikosi aliviziwa, alikamatwa, na alipokamatwa alichinjwa, na baada ya kuchinjwa waliondoka na silaha. Silaha hiyo ilikuwa na risasi 30, lakini kwa juhudi ambayo nafikiri mmeona iliyofanywa na jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, juzi tumeweza kukamata hiyo silaha ikiwa na risasi 21, kwa maana kwamba risasi 9 zimeshatumika. Pia tumeweza kufanikiwa pale Unguja, tulifanikiwa kukamata mabomu 11 yaliyotengenezwa kienyeji na baadhi ya watuhumiwa ambao katika mahojiano yao ni kwamba yale mabomu yaliandaliwa kwa ajili ya kufanya uvunjaji au uharibifu kwenye jengo la ZEC na pia kuhakikisha kwamba visima vya mafuta vyote vinasambaratishwa. Lakini mtandao huo pia ulikuwa mpaka bara, kuna watu walikuwa wameandaliwa kwa ajili ya zoezi hilo.
Mara kadhaa viongozi wa upinzani wametoka hadharani na kusema wanahofia maisha yao, lakini mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania anasema hawana taarifa rasmi.
Sisi kama jeshi ambao tuna dhamana kwa mujibu wa katiba kuhakikisha kwamba tunalinda watu na mali zao, hatuna habari yoyote ya kutishiwa kwa kiongozi yoyote. Kwa hiyo niseme nchi yetu iko vizuri, ni amani na utulivu, na kama wamekwenda labda kwenda kupumzika kidogo, niwakaribishe warudi nchini, waje tufanye maendeleo ya nchi yetu. Hakuna matishio, hakuna mtu aliyoko juu ya sheria. Lakini kimsingi kama tungepata taarifa hiyo, mimi niko tayari kwamba hata kumpa mtu ulinzi kuhakikisha kwamba anafanya shughuli zake, analea familia yake na anajenga nchi ambayo ni mama Tanzania.
Egan Peter Sala, BBC, Dar es Salaam.
Tusalie hapa Afrika Mashariki, na wanachama wa muungano wa raia wa Rwanda wanaoishi ughaibuni wanasema kwamba wamekuwa wakitishiwa na ndugu zao kutekwa nyara kama sehemu ya msako wa kimataifa unaoendeshwa na serikali ya taifa hilo dogo la Afrika Mashariki. Ni taarifa ambazo mamlaka nchini Rwanda zinasema ni za uongo. Sasa taarifa ifuatayo ni ya mwandishi wa BBC Andrew Harding ikiwasilishwa na Fatma Abdullah.
Ndahiye nemeza kandi nsezeranya ko.
Video zilizovuja kuhusu sherehe ya kula kiapo yenye utata katika ubalozi wa Rwanda mjini London. Watu ambao ni raia wa Rwanda wanaonekana kuwa 30 hivi wanaapa kula kiapo cha kulinda chama tawala, lakini pia kuapa kuitumikia hadi kufa kwao. Je, watu hapa wanashinikizwa kula kiapo?
Oh, absolutely.
Kabisa, ni aidha kuchukua kiapo au wewe ni adui.
Either you take black and white, or you are black and white.
Ni baina ya nyeupe au nyeusi.
David Himbara ni mkosoaji mkubwa wa serikali ya Rwanda. Wakati mmoja alikuwa kiongozi katika nchi hiyo ndogo iliyopo Afrika Mashariki na hatimaye kukimbilia nchini Canada kutafuta hifadhi kutokana na maisha yake kuwa hatarini. Kula kiapo ni jambo la kawaida hasa kwa wale wanaoishi ughaibuni, anasema.
You know, they call it
Hii serikali waita serikali ya kiimla, lakini hili sio jina sahihi.
these are not really the term.
Ni serikali ya kimabavu, serikali ambayo inataka kugandamiza raia wa Rwanda kwa kila namna, hata wale waishio ughaibuni.
The correct term is authoritarian, a government that wants control all of Rwandan people, even in diaspora.
Ubalozi wa Rwanda ilitudokezea kwamba hakuna mtu yeyote aliyelazimishwa kufanya hivyo, lakini tumezungumza na mtu mmoja ambaye tulithibitisha kuwa alikuwa katika chumba hicho kwa ajili ya sherehe hiyo mjini London mwaka 2017. Amesema yeye pamoja na watu wengi tu walikula kiapo kutokana na uoga kwa ajili ya kulinda usalama wa familia zao nchini Rwanda. Nchi ya Rwanda imekuwa ikitajwa kama nchi iliyo na mafanikio makubwa barani Afrika. Tangu mauaji ya kimbari ya mwaka 1994, nchi hiyo imekuwa ikitawaliwa na rais mmoja tu, Paul Kagame. Serikali yake imeleta mabadiliko makubwa kwa kukabiliana na umaskini, lakini haikubali kukosolewa ndani ya nchi hiyo na ughaibuni. Mapema mwaka huu, baada ya mwanamuziki maarufu wa Injili alipofariki akiwa gerezani baada ya kushutumiwa kwa kuvuka mpaka wa Rwanda kinyume na sheria. Wakosoaji wengine pia wametishiwa na wengine hata kuuawa.
If you're Rwandan, it's simply safer to stay silent.
Huyu Hapa ni Sarah Jackson kutoka shirika la kimataifa la Amnesty.
The Rwandan government's tactic of targeting Rwandans abroad instills fear in Rwandans globally who are afraid to speak out, who sense this has an enormous chilling effect, not just in Rwanda, but outside the country too.
Mbinu ya serikali ya Rwanda ya kuwatishia wanaoishi ughaibuni imesababisha uoga mkubwa sana na kuwakera wengi, na sio tu Rwanda bali wale wanaoishi nchi za nje pia.
Na sio tu wakosoaji peke yao au wapinzani wa serikali tu ndio wanaolengwa.
My brothers were on.
Kaka zangu walikuwa kwenye basi wakatolewa ndani na kaka zangu hao wawili kutekwa, na bado sijawahi kuwaona.
No.
Noel Zahambamwe alizungumza na mimi kutoka nchini Australia. Anaamini kaka zake waliotekwa waliuawa nchini Rwanda kama mwaka mmoja hivi uliopita ili kumwadhibu. Noel anasema kwamba ametishiwa baada ya kukataa kuwa jasusi kwa Wanyarwanda wanaoishi katika mataifa ya ng'ambo kwa niaba ya serikali ya Rwanda.
Why they can't let the family know where their bodies are so that they can organize a formal funeral for them?
Mbona wasiwajulishe familia mahala ambapo miili yao ipo? Tunaweza fanya mazishi.
No, desperate.
Nahisi vibaya sana kwa sababu hawajawahi kujihusisha na masuala ya kisiasa haya.
They've never been in any political party. Why should they be paid such heavy price for doing nothing?
Kwa nini wafanyiwe hivyo? Kama Wanyarwanda tumechoka na tunahitaji amani.
One is we are tired. So we need the peace.
Vile vile tunahitaji uongozi bora kwa kila mtu na wala sio kwa wachache.
And we need a leadership that can stand for everyone, not for some.
Leo wakosoaji wa serikali ya Rwanda wanailinganisha na serikali ya Korea Kaskazini, lakini viongozi wanasema kuwa wamechoshwa na uongo unaosambazwa na wakosoaji wachache ambao wanajaribu kuichafua jina la Rwanda na kuvuruga juhudi ya nchi hiyo ya kumaliza umaskini na kuboresha maisha ya raia wake.
Naam, kama ulivyosikia, hiyo ni taarifa ambayo imeandaliwa na Andrew Harding ikiwasilishwa na mwenzetu Fatma Abdullah kutoka Dar es Salaam. Naam, ni saa 1:15 Afrika Mashariki, sawia na 12:15 Afrika ya Kati. Taarifa kuu jioni ya leo, watu 16 wathibitishwa kufariki na wengine 65 kujeruhiwa vibaya katika maandamano yaliyofanyika jana baada ya kukamatwa kwa Bobi Wine nchini Uganda. Na
Sana katika maisha ya mwanadamu ni mahali panapotakiwa pawe na starehe na ikiwezekana pakupe taswira na mandhari nzuri ya kuweza kukaa kwa muda fulani hadi pale utakapomaliza haja yako kwa ustaarabu. Udito, unatumia choo?
bila shaka na kila mtu duniani anatumia choo. Unajua wanasema mojawapo ya starehe mbili duniani kati ya starehe tano ni pale ambapo unakwenda haja, iwe ni kubwa ama ndogo, unajihisi kwamba
Umemaliza?
unasikia raha fulani. Kwanza ukiwa umebanwa na haja, alafu upate mahali kuna choo kisafi. Ai, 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 ai.
Kunakuwa kuzuri.
Kabisa.
Sasa lakini kinachosikitisha ni kwamba sio kila mtu ana uwezo wa kupata choo. Aidha, kuna upungufu wa maji, karatasi shashi hazipo, na hali wakati mwingine vyoo si visafi kama inavyohitajika. Sasa wakati ulimwengu unapoadhimisha siku ya choo duniani, hali iko vipi haswa kwa wale wanaoishi katika vitongoji duni? Muda mfupi uliopita nimemuuliza swali hilo Nancy Vusha, anaishi kitongoji duni cha Kibra katikati mwa mji wa Nairobi.
Tunapata maisha ni ngumu sana, kwa sababu kama saa hizi choo zinalipwa kobole, saa zingine hatuna maji zinalipwa shilingi 10, unapata ni shida zaidi. Alafu kama huna hiyo kobole, hatuna kazi za kutosha, unapata inabidi kwa nyumba utumie kama karatasi, ndio kesho yake ufanye nini, utupe kule mtoni. Kuna mto inapita karibu na nyumba yetu. Sasa unapata ni shida sana, sababu pia tunaharibu mazingira, alafu pia kwa afya yetu pia bado si mzuri sana.
Labda kama mkaaji wa kitongoji duni kikubwa zaidi Afrika Mashariki ya Kati, tupe taswira ya sehemu ya choo iko namna gani?
Halo? Yeah. Taswira ya choo ziko hapa Kibera, lakini ni chache zaidi, ni chache, alafu ni zile za kulipa pesa. Sasa unapata sisi wenye hatuna pesa ni ngumu kumudu zile choo, na tena choo ni kidogo, alafu unapata wale watu wanatumia hizo choo ni wengi zaidi, ni wengi zaidi. Sasa unapata kuna wakati mwingine kuna yule ako na infection, wewe hauna, unaenda pale unapatana na maradhi yenye hata utambui yametoka wapi. Kitu cha pili, hizo choo ni chafu, saa zingine kuna wale hawajui kuzitunza vizuri, unapata ni chafu sana, hata huwezi tamani kwenda huko. Sasa unaonelea ni afadhali hata uchukue mkebe ama karatasi utumie, ndio ndiposa sasa uweze kutupa huko mtoni.
Jinsi unavyojieleza ni kwamba ni vigumu kwa vyoo kuwa visafi na kwa kila mtu kutokana na wengi wa watu ambao wanaishi vitongoji duni. Mpango mzuri wa vyoo unakoishi, ni vitu gani ambavyo ungependekeza ili kuhakikisha kwamba vyoo hivyo vinakuwa mahali pa bustara zaidi pa kuweza kujisaidia?
Ndio. Yeah. Okay, upande wa vyoo tungependa tujengewe vyoo vingine ili vikue vingi, sababu vyoo ni vichache na ndio maana unapata ni vichafu, sababu wale watu wanaingia ndani ni wengi. Kwa hivyo tunataka vyoo, kama tunaweza, serikali yetu ya Kenya inaweza changia tupewe vyoo vingi, alafu maji kuwe kwa wingi.
Naam, anazungumzia hali ilivyo ya vyoo. Father Mela kutoka Tanzania anatusikiliza na anasema yeye mwenyewe hufurahia sana wakati anapokuwa chooni. Ndivyo anavyosema Father Mela.
Kando na kwenda haja, yeye furahia nini zaidi?
Unajua unapokuwa katika mazingira, maanake pale uko peke yako. Wakati mwingine labda nyumbani kunakuwa kwa watu wengi, lakini chooni ushaona watu wanaingia wawili.
Hii ni moja, lakini mandhari ni tofauti, sio?
Kila mtu anaingia peke yake. Lakini Father Mela anasema pia wakati mwingine watu hawatabasamu sana unapokuwa chooni hata ukiwa peke yako. Sasa kama ulivyopata taswira hiyo, kuna watu ambao wanafurahia sana unapoingia mitaani. Kuna baadhi ya watu, kuna taarifa katika mtandao wetu wa bbcswahili.com unazungumzia, unauliza swali tu hili la je, ni vyema kujiosha au kujifuta? Nenda kaisome katika mtandao wetu wa bbcswahili.com. Unasema mjadala wa kutumia maji au kutumia karatasi. Haya. Mbona unaniangalia vibaya? Katika mtandao wetu wa bbcswahili.com.
Ilikuwa lazima useme, si ungemwambia tu ende akajisomee baba.
Yani ndio watu wakienda kusoma wajue kama unatumia karatasi ama maji gani nzuri zaidi. Hiyo kama unajua ni jibu pale katika ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Lakini kwa sasa kama ulivyosikia, maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya choo duniani yanaangazia usafi endelevu na mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, zaidi ya nusu ya idadi ya watu duniani, Linus, hawana vyoo majumbani na vile walivyonavyo si visafi. Pamoja na janga la korona mwaka huu, haja ya kuwa na maeneo safi na ya kujistiri haiwezi kusisitizwa zaidi. Sasa nini kifanyike ili kuboresha hali hiyo? Mapema leo asubuhi, Skola Kisanga amezungumza na Alex Manyasi wa kituo cha utafiti wa idadi ya watu na afya nchini Kenya, pamoja na Dr. Leonard Subi, mmoja wa wakurugenzi katika Wizara ya Afya nchini Tanzania.
Naam, asante sana. Jambo ambalo ni la kusikitisha ni kwamba kila wakati tunapoongea mambo ya afya, na kwa sasa tunaongea mambo ya corona, utapata ya kwamba mambo ya choo kwa mfano na usafi linakuwa ni jambo ambalo haliongelewi sana, lakini kusema kweli ni kwamba kumekuwa na changamoto nyingi ambazo zina uhusiano na afya na usafi.
Mhm.
Jambo la kuweza kufurahisha kidogo ni kwamba kwa muda ambao umepita kiasi tumekuwa na uwepo wa kuweza kusisitiza ya kwamba usafi una umuhimu zaidi ya mambo mengine yote, haswa kanda hili la Afrika. Nasema hivyo kwa sababu unapoangalia zile changamoto za corona kwa mfano, unapata ya kwamba kama kuweza kutangamana kwa watu na watu kuweza kuwa na usafi ulio hali ya juu unachangia sana kuweza kupunguza yale maambukizi ya ugonjwa wa corona.
Mhm.
Kwa hivyo ikiwa tutaweza kuzingatia usafi, kuna uwezekano ya kwamba tukaweza kupunguza kwa asilimia kubwa sana mambo ya maambukizi ya magonjwa ya corona.
Mhm. Lakini pengine tunaweza tu tukajiuliza suala hili la maswala ya watu kuwa na vyoo bora na safi si suala linalopigiwa kelele sana hata katika maisha ya kawaida ukilinganisha na maswala kama malaria, uzazi wa mpango na mambo mengine kufanana nayo ya kijamii. Unadhani kwa nini?
Jambo ambalo linachangia sana kuweza kutopigiwa kelele sana vile unavyosema ni kwamba ni kitu kinachochukuliwa kama kitu cha aibu.
Mhm.
Sio jambo ambalo tumezoea kuweza kuliongea pale nyumbani. Sio jambo ambalo mwanasiasa kwa mfano anaweza simama kwenye jukwaa aseme mimi nitashughulika na mambo ya choo. Yale yanaonekana ni kama mambo ambayo ni ya kuweza kutia aibu. Kwa hivyo tunavyoanzia pale, inamaanisha kwamba kama ni jambo ambalo haliongelewi sana, inamaanisha pia sera za serikali hazitatilia maanani jambo hili, na sera zisipotilia maanani jambo hilo inamaanisha kwamba fedha pia hazitaweza kutengwa kwa ajili ya jambo hili.
Mhm.
Kwa hivyo Haya ndiyo matatizo ambayo yanafanya ikawa mambo ya choo na mambo ya usafi kwa mfano yakawa hayatiliwi muhimu sana.
Ndio. Ndio.
Na mambo ya jambo la pili.
Asante. Na kwenda kwa Daktari Leonard Subi, mmoja wa wakurugenzi katika Wizara ya Afya nchini Tanzania. Na moja kwa moja, Dr. Subi, nitakuuliza swali moja. Nchini Tanzania mmekuwa na kampeni hasa za kuhamasisha watu kuwa na vyoo bora na kuipa jina ya nyumbani choo. Pengine hili saidia kwa kiasi gani na hata kufikia hii leo tunapoadhimisha siku ya choo duniani?
Hasa katika kuelimisha wananchi juu ya matumizi mazuri ya choo. Tumekuwa tukihamasisha wananchi kujenga vyoo na tunaona hivi sasa idadi ya vyoo bora kwa wananchi hasa maeneo ya vijijini imeendelea kuongezeka. Kwa Tanzania ukiangalia mwaka 2019 idadi ya kaya zenye vyoo bora ilikuwa 59%, lakini hivi sasa imepanda mpaka kufikia 63.7%. Kwa hiyo tunaona kwamba idadi ya kaya zinavyozidi kuongezeka zenye vyoo bora, ina maana wananchi wanazidi kuhamasika kujenga vyoo, lakini pia tunawahamasisha unawaji wa mikono mara kwa mara, hasa wanapo toka chooni, lakini pia mara kwa mara. Na umeona hata wakati wa mlipuko wa ugonjwa wa korona tuliweza kufanya kazi kubwa kupeleka sehemu za kunawia mikono kwenye maeneo ya kijamii, kwenye mashule, kwenye stendi za mabasi na sehemu mbalimbali kwenye maofisi. Sasa hili pia limekuwa ni hamasa kubwa kwa wananchi. Matumizi ya vibuyu chirizi kwenye maeneo ya vijijini, yote haya yamekuwa ni mafanikio makubwa sana.
Naam, ni Scholar Kisanga huyo akizungumza na Alex Manyasi wa kituo cha utafiti wa idadi ya watu na afya nchini Kenya, pamoja na Dr. Leonard Subi, mmoja wa wakurugenzi katika Wizara ya Afya nchini Tanzania. Nimekutajia msikilizaji hapo awali kwamba mjadala huu kwa kina katika mtandao wetu wa bbcswahili.com, mjadala wa kutumia maji kujiosha au kujifuta baada ya kwenda haja, na msimamizi wa matangazo ya leo anaitwa Ann Ngugi, anasema yeye pamoja na Winnie wameshatumia maigoya,
Winnie. Wameziita velvet.
majani yani walijifuta na mjani wanasema, lakini wakati mwingine ukipata ule ambao hujaiva vizuri unawashwa mno.
Ni kama umemwona siafu, sio?
Unajipata unatembea unacheza dance, kumbe ni
Kumbe ni maihoya.
maigoya.
Tuachane na hayo. Kwa mengi kuhusiana na taarifa hiyo tembelea tovuti yetu ya BBC Swahili uweze kuisoma kwa kina. Sasa ripoti moja iliyokuwa ikisubiriwa kwa muda sasa imefichua kwamba kuna ushahidi wa kuaminika kuwa vikosi au kikosi kimoja nchini Australia kiliwaua watu 39 kinyume cha sheria wakati wa vita vya Afghanistan kati ya mwaka 2009 na mwaka 2013. Ripoti hiyo inapendekeza uchunguzi kuanzishwa kwa maafisa 19 ambao baadhi yao kati yao wamestaafu kuhusu mauaji ya watu hao 39. Miongoni mwao walikuwa wafungwa wa vita, wakulima na raia wa kawaida. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Jeshi la Australia limesema uhalifu huu ulisababishwa na utamaduni wa ushujaa miongoni mwa wanajeshi usiowajibishwa. Uchunguzi huo uliongozwa na Meja Jenerali Paul Breton uliwahoji zaidi ya mashahidi 400. Uchunguzi huu ulibainisha kuwa wanajeshi wachanga na wa ngazi ya chini waliamriwa kuandikisha historia ya kutekeleza mauaji yao ya kwanza kwa kuwapiga risasi wafungwa katika zoezi lililojulikana kama mpango wa kutakasa silaha kwa damu, na kuwa vifaa vingine viliwekwa karibu na miili ya raia wa Afghanistan waliouawa kama njia moja ya kuficha uhalifu huo. Uchunguzi huo umebainisha kuwa matukio mengine mawili yanaweza kuchukuliwa kama uhalifu wa kivita na ukatili dhidi ya binadamu. Serikali ya Afghanistan imesema kuwa imehakikishiwa na serikali ya Australia kuwa itahakikisha kuwa waliohusika wamewajibishwa kwa mujibu wa sheria. Samantha Crumpet, mtaalamu ambaye alifanya uchunguzi wa awali, ameiambia BBC kuwa kulikuwa na uhalifu uliopangwa na uliokusudiwa na kuwa ripoti hiyo imemwondolea lawama. Australia imekuwa na wanajeshi nchini Afghanistan tangu mwaka wa 2002 baada ya wapiganaji wa Taliban kuondolewa madarakani kama sehemu ya wanajeshi wa kimataifa walioko nchini humo wakiongozwa na Marekani.
Jukumu kuu la wanajeshi hao wa kimataifa lilikuwa ni kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Afghanistan, lakini katika miaka ya hivi karibuni wamehusika na vita dhidi ya wapiganaji wa waasi nchini humo. Ripoti hiyo aidha imebainisha kuwa wanajeshi 25 kutoka kwa kitengo maalum walihusika na mauaji moja kwa moja au walisaidia katika matukio 23 yaliyosababisha maafa. Ripoti hiyo sasa imependekeza kuwa matukio 36 yaliyonakiliwa na kubainisha utepetevu wa wanajeshi wa Australia kuchunguzwa na idara ya polisi. Lakini mkuu wa majeshi nchini Australia, Jenerali Angus Campbell, amesema kuwa hakuna tukio hata moja katika yale yaliyotajwa katika ripoti hiyo imeonyesha kuwa wanajeshi wake walikuwa wanakabiliwa na hatari ya aina yoyote. Ripoti hiyo imenadi kuwa utamaduni huo wa kupotosha ulihimizwa sana na wanajeshi walio na uzoefu wa hali ya juu na wasio na mamlaka jeshini na ambao walitaka kuonyesha ushujaa wao jeshini kwa majigambo. Daktari Cromford amesema waligundua kuwa baadhi ya maafisa waliokuwa jeshini kwa miaka mingi walikuwa wanawahimiza wanajeshi wachanga kuwapiga risasi wafungwa ili kuandikisha historia ya mauaji yao ya kwanza kama njia moja ya kuwasajili kama wanajeshi waliobobea vitani, hali ambayo alitaja kama ya kusikitisha.
Naam, Robert Kiptoo na taarifa hiyo. Na kwa taarifa hiyo hatuna la ziada. Kwa niaba ya msimamizi wa matangazo haya Ann Ngugi, kwa niaba ya mwenzangu Linus Mwashigadi, mimi naitwa Ron Clifford. Kesho pia ni siku panapo majaliwa yake Mola.